Just do it. Halima, tayari umeibuka na ushindi wa majaji waliokupatia. Mshindani wako anasema haujampiga ila majaji wamekupa ushindi. Wewe unasemaje?
Nimemwacha mbali sana. Yaani kama ingekuwa nimepishana naye pointi moja, sawa. Ukitaka kuangalia 59 kwa 55. Nimemwacha mbali sana. Yaani kupigika amepigika vizuri. Ila ndio hivyo, kama hajakubali atafute promoter tusaini tena turudie, na naamini anapigwa tena.
Wewe uko tayari kurudiana naye?
Niko tayari kurudiana naye. Inaruhusiwa hata mara 4 mnarudiana, mara 5, mara 6 mnarudiana.
Nataka uniambie kitu kimoja, kumradhi.
Yes.
Nataka uniambie ipi ilikuwa siri ya mafanikio yako kwenye pambano hili?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru timu zangu zote mbili, City Center Boxing Club chini ya Omari Ramadhani na Amadi Kiungo na Kinyogoli Boxing Foundation chini ya Masa Kinyogori. Wameniandaa vizuri. Kwa hiyo walikuwa na uhakika kwamba ushindi unarudi kwetu kwa sababu nimejiandaa.
Unamtaka nani ambaye ulikuwa unamtafuta siku nyingi?
Simtaki mtu yoyote, ila yoyote anayeona ananiweza asaini na mimi.
Vunja bei?
Yoyote yule.
Hadi kutaka yoyote unaruka naye.
Yoyote yule anayeona ananiweza tusaini.
Au sio?
Yes.
Haya, unachukua chukua nauli, chukua nauli. Eh bwana Faza, Faza. Tayari imepata ushindi timu yako. Ulimwandaa kijana wako kupata ushindi, si ndio? Nini kimekuwa siri ya ushindi wake leo?
Ni mazoezi. Mazoezi kwa sababu tumemwandaa vizuri na alifanya mazoezi kwa kurelax sana, akafanya mazoezi vizuri na amekula chakula kizuri, amejiandaa vizuri. Kwa hiyo kwa kutumia gym yetu City Center Boxing Club kwamba hatunaga rekodi mbovu ya kupoteza. Kwa hiyo tuseme hata huyu bondia alicheza naye bado kiwango chake ni kidogo kucheza na Egine Kayange, kwa sababu Egine kiwango chake kikubwa na ni bondia wa kimataifa, acheza nje ya nchi na ndani ya nchi.
Kituo kinachofuata.
Kinachofuata sasa hivi sisi tunatarajia atokee bondia yoyote, sisi tunacheza naye, hatuchagui bondia aina yoyote atakayejitokeza tunacheza naye.
Kwanza sisi tunapenda challenge. Yaani sisi hatuogopi kupigwa. Ina maana tukipigwa tunajiuliza kwa nini tumepigwa, tuongeze nini, tupunguze nini. Kwa hiyo sisi yoyote anayeona anaweza tukatesti tukatupa challenge, sisi tunakubali kusaini naye. Yes.
Kapumzika, asante kwa matokeo.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.